Kaunti ya Murang'a wametishia kusitisha utendakazi wao chini ya serikali ya kaunti, sasa wakitaka kuhamishwa kutoka kwenye ajira ya kaunti hadi tume ya kuajiri walimu TSC ili kupata usalama. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa walimu wa chekechea nchini Samuel Opio, walimu hao wamesema kwamba wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa rasilimali, malipo duni na kutelekezwa, hali wanayoitaja kuwa kinyume cha sheria na ya kudhalilisha taaluma ya ualimu. Wakizungumza na wanahabari, wamekashifu serikali ya kaunti kwa kutelekeza ushauri uliotolewa na tume ya mishahara na marupurupu SRC ya kuhakikisha kwamba walimu wa chekechea wanalipwa kwa haki. Ingawa kaunti ya Murang'a imepiga hatua katika kuboresha miundombinu na utoaji wa uji kwa wanafunzi, walimu wanasema kuwa serikali ya kaunti imeshindwa kuweka kipaumbele kwenye maslahi yao.
The infrastructure is very good. The classes are very modern. What about the learning materials? Nothing. What do you expect these teachers to do? There are no chalks, there are no books, there are no anything. When you get in, even the facilities, there isn't. But yet, you are constructing, you are, according to you, ECD, you have done with it.
What we are going to put forward now as a tool is to approach relevant authorities with signatures from the electorate and basically from these teachers to make a decision whether to stay within this county government or to be moved to Teacher Service Commission to be employed as teachers and not as caregivers as they are employed here currently. These are professional teachers with
Sasa swali letu ni kwamba kwa counties zingine tumeona governors wamechukua walimu, wamedhamini ile kazi wamefanya, lakini kaunti ya Murang'a hatuoni kama unaona ile kazi tunafanya.